Kwa wakazi wa kaunti ya Turkana kujitokeza na kuchanga damu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar, kwani hospitali hiyo inakabiliwa na uhaba wa damu. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai anatupasha zaidi.
Ni katika hospitali ya rufaa ya Lodwar, hospitali inayotegemewa pakubwa na watu kutoka mataifa ya Uganda, Sudan Kusini, Ethiopia na kaunti jirani. Kwa mujibu wa msimamizi wa mahabara ya damu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar, Edward Mutebi, kuna uhaba wa damu, hali ambayo ameitaja kuwa tishio la utoaji huduma za afya.
Kwa sasa kuna uhaba wa damu kote nchini na hasa hapa Turkana. Tuko na wamama wajawazito ambao wako pale hospitalini wanahitaji damu wanapopitia upasuaji. Watoto wadogo, kwa saa hizi malaria imeongezeka sana. Malaria inasababisha upungufu wa damu mwilini na hao ni baadhi ya wale wanaohitaji damu tunawatafutia.
Hospitali hii ya rufaa ya Lodwar huwapokea wagonjwa kutoka mataifa ya Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya wezi wa mifugo ambao wote huhitaji kuongezwa damu. James Kidalio ni naibu mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Lodwar.
It serves neighboring countries like South Sudan, Ethiopia and Uganda. We do really need blood, extra blood. We have cattle rustling and banditry incidences along our borders where we need blood for surgeries to replace blood.
Kutokana na uhaba huu wa damu, wakaazi wameshauriwa kuitembelea hospitali hii ya rufaa ya Lodwar na kutoa damu bila kuogopa ili kuokoa maisha.
Ule mtu ambaye anataka kutoa damu anaweza tembelea blood bank iko nyuma ya pharmacy Lodwar County and Referral Hospital. Hiyo blood bank ina operate working hours kama kawaida, na kazi yetu kubwa ni kuweka damu.
Tunatoa wito kwa wananchi wote popote walipo katika kaunti ya Turkana wakajitokeze kwa wingi ili tukaweze kupata damu ya kutosha, ili tunapoenda msimu wa Krismasi na sherehe za mwaka mpya kituo chetu kiwe na damu ya kutosha.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.